Naomba hilo begi.
Tena. Subutu.
La watu hili.
Naomba hilo begi.
Kwa sababu wale majini walikuja kwa sababu ya ile begi. Kwa tukimpa ile begi majini watamfuata yeye, kwa tutakuwa tumemaliza kazi zote mbili, ishu ya mchanga na ishu ya begi.
Sasa nisikilizeni. Ikipita leo tukionana tena itabidi mnipe shilingi 200,000.
Na tusipoleta je? Hatuleti. Hatupeleki.
Kwisha yeye.
Kwisha yeye.
Jirani na Kalungu wanakuja taratibu, mambo yanabadilika. Ukisikia majina yao ujue kasheshe linaanza.
Sophie Muna, karibuni sana. Sofia, nilikuambia nini kuhusiana na hii nguo? Sasa basi naomba unisikilize. Leo iwe mwanzo na mwisho kukuona na vazi hilo. Alafu vipi kuhusiana na kazi yangu?
Tumefanikiwa kuwapata wale vijana na begi bado analo, ila tumeamuru wakurudishie wao wenyewe.
Tumeamua kufanya hivyo ili uje uwape adhabu mwenyewe.
Sasa basi, kama mmeweza kuifanya kazi yangu vizuri, mmeonesha utiifu. Kwa hiyo na mimi inabidi niwatii ninyi ili kwa pamoja tufanyeje?
Tutiane.
Sawa sawa, safi kabisa. Sasa basi, sogeni karibu. Mnakiona hiki chumba?
Ndiyo mkuu.
Je, mnaweza kuona chochote ndani?
Hapana.
Hapana.
Sasa basi, nakwenda kuwapa kazi. Mnatakiwa kuleta godoro ili tupate sehemu ya kuweka ubavu wetu ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Tunaelewana?
Ndiyo mkuu.
Endeleeni kufanya kazi kwa uadilifu. Nawaamini sana. Hivi sasa na mimi natoka na kwenda hapo, kuna mtu nakwenda kuonana naye. Sofia, Maimuna, nendeni kwa amani.
Zesheni, sikiza nikwambie kitu. Unajua bado ni kijana mdogo sana. Yaani haufai kuchangamana na wale wazee. Kwanza watakupa nini wale? Wewe mwenyewe ujiulize. Wazee kama wale hawana mifumo, yaani hawana chochote kile. Basi naomba nisikilize. Mimi kuna mpango nimeuandaa. Mpango kazi. Nilikuwa nahitaji vijana wa kufanya nao kazi, yaani majenzi. Kwa hiyo nimeweka mipango mipya ya kutaka kuangusha wale wazee. Sio watu wa kufanya nao kazi kabisa. Kwa hiyo Zesheni, mimi kwenye chama changu sitaki kuona watu mkivaa makaniki. Nataka mvae suti, yaani kiatu cheusi kimepigwa kiwi kimependeza, tai imekaa hapo shingoni na ninginia. Ndio vitu ninavyovitaka mimi. Pia nimekaa na wadada, nimezungumza nao, nao pia nataka wavae mabaibui, wavae vizuri, wapendeze. Sijui tunaelewana. Sasa basi, mimi lazima niende kuwa kiongozi. Na nikiwa tu kiongozi katika timu yetu, Wewe lazima utakuwa na cheo. Unaionaje?
Hilo kwangu mie naliona liko bomba hilo. Kwa sababu mie mwenyewe niliko na hilo wazo, ila sasa likopo sijui inaanza na nani mie kumwambia hili swala. Kwa sababu kila nikiangalia huku watu wote mko bize na kuhangaikia na chama. Mie nitafanya nini? Ila kwa sababu umelizungumzia wewe, mie niko na wewe pamoja.
Na hiko ndo nilikuwa nategemea kutoka kwako. Umenifurahisha sana. Sana. Zesheni, nakuahidi lazima nitakuwa kiongozi.
Kijiji
Sijui hata nani.
Vipi? Kwani leo ulikuwa na miadi na mtu tofauti na mie?
Hapana. Karibu.
Habari za hapa?
Salama, karibu.
Asante sana. Vipi, ndo shemeji nini huyo?
Eh bwana tuheshimiane bwana. Huyu dada yangu mie. Usitake kunigombanisha na dada yangu mie.
Ah, ni sawa, lakini siku zote mimi najua mwenye dada akosi shemeji, au vipi jamani? Eh? Alafu sisi wewe ni maarufu kweli mtaa huu eh?
Si nilikwambia, yani mimi ni maarufu kweli kweli yani. Yaani kijiji kizima hiki hakuna asionijua mimi.
Sawa sawa, nimeweza kuona wakati natoka nyumbani kwangu na kuja huku, nimekauliza katoto kadogo tu hivi. Bwana, kwa sisi wapi? Aisee, kama nileta mpaka getini kwako hapo.
Ah, karibu sana.
Asante sana. Alafu we dogo, wewe dogo, kama niliwahi kukuona mahali hivi.
Afu wewe unajifanyaga mchangamfu mchangamfu sana wewe. Kwanza siku ya kwanza nakutana na wewe unajifanya una shobo sana, macho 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 macho. Nilikuangalia.
Aha, nimekumbuka. Hivi wewe ndo ulikuwa kwenye kijiwe cha wazee pale eh? Sasa hivi wewe kijana unakaa vipi na wazee kama wale? Hivi unajitambua vizuri? Uone kama wale wazee ndo wachawi wenyewe hichi kijiji? Wewe kuwa na akili. Eh? Unapoteza muda, unapoteza future yako. Ni bora ungeendelea kukaa na huyu dada hapa, mchambue matembele, mpike pike vikababu, sijui sisi tule, lakini sio mambo kama hayo.
Wewe mbona kama wantukana? Mie nikae chini nichambue tembele, mie nimekuwa mwanamke?
Sasa sikilizeni niwaambie. Hichi kijiji chenu cha Ukuni kinanuka sana uchawi. Na nataka niwahakikishie kitu hiki. Wachawi wataondoka kama alivyoondoka Firauni.
Kijiji cha wachawi, kijiji cha wachawi.
Mimi nimemaliza.
Anajifanya na mdomo sana. Si unaona sasa mtihani alionipa mzee Kauzeni? Yaani ni mtihani mdogo sana.
Kivipi?
Mtu anajileta mwenyewe mpaka hapa nyumbani.
Utafanyaje fanyaje? Maana yake nikimwangalia huyu mtu namuona kama mzito kidogo.
Ah. Kwangu mimi mchezo ushaisha.
Ukisikia majina yao ujue kasheshe linaanza.
Pirani na Kalungu, usiwachukulie poa.
Ukisikia majina yao ujue kasheshe linaanza.
Pirani na Kalungu, usiwachukulie poa.
Kweli Mungu akikupa kilema bwana, anakupa na mwendo.
Kabisa.
Ujikongoje kidogo.
Ngoja tujipongeze.
Taratibu.
Umetulia. Babaridi. Ah. Da, ila mwanangu siamini kama matatizo yote tumemaliza kwa wakati mmoja. Yaani tumepiga jiwe wawili kwa ndege mmoja.
Tumepiga?
Yaani tumemaliza la mzee Kauzeni na mzee Sokobani.
Wewe jina lake kakwambia nani?
Tumesikia?
Unapenda kuchokonoa wewe.
Mimi nimemchokonoa nani?
Basi bwana.
Nyie.
Nyie.
Ah. Hadi huku.
Kwani si ameisha?
Hii haiishi mpaka iishe.
Begi liko wapi?
Tena.
Begi nalo mzee Kauzeni.
Hiyo haituhusu. Tunachojua begi mnalo nyie. Sasa basi, kachukueni begi, rudisheni kwa mwenye nalo.
Kwanza begi lenyewe alichukua kwa sababu alikuwa anatudai, si hatukumpa.
Hilo ni juu yenu nyinyi, sisi halituhusu.
Mzee, mimi naitwa Mtaalamu Sokobani. Mimi ni mgeni katika kijiji hiki kama unavyofahamu. Na siku ya kwanza nafika katika kijiji hiki, nilifika hadi katika ofisi za serikali na kujitambulisha. Kwa bahati nzuri akanipokea kiongozi Mheshimiwa Kijiko na akaweza kunipa hifadhi. Lakini baada ya siku kadhaa tu akaja akaniambia kwamba sihitajiki kuwepo katika kijiji hiki. Sasa basi nikasema wacha niende kwa viongozi wangu ili niweze kujua tatizo ni nini linalonifanya mimi nisihitajike katika kijiji hiki.
Oh. Nashukuru bwana kwa kuja kujitambulisha vizuri. Lakini sisi hatuhitaji wageni kama wewe kwenye kijiji chetu.
Lakini kiongozi, mimi ni raia mwema tu. Sina tatizo lolote katika kijiji hiki, wala sijamfanyia mtu yoyote baya katika kijiji hiki. Sasa nashindwa kuelewa nimekosea wapi. Niambie kama kuna kosa lolote nifahamu.
Sasa uwe una makosa, uwe hauna makosa, hatukuhitaji kwenye kijiji chetu.
Sasa mheshimiwa, kama sina kosa ambalo linanifanya nisiwepo katika kijiji hiki, basi mimi sioni sababu ya kuondoka. Mimi nitaendelea kuwepo katika kijiji hiki bila kuogopa shinikizo la mtu yoyote.
Kwa hiyo unataka tubishane, si ndio?
Sio kama tunabishana mheshimiwa, ila swala ni kwamba kosa langu ni lipi linalonifanya mimi niondoke katika hiki kijiji? Kama hakuna kosa, mimi nitaendelea kuishi bila kuogopa mtu yoyote mheshimiwa. Tena nataka niwaambie, kwa ujio wangu huu mimi kama mtaalamu Sokobani, wachawi wote katika kijiji hiki cha Ukuni wataondoka kama alivyoondoka Firauni.
Oh, kumbe unajiamini sana eh?
Jambo moja kabla sijaondoka, ndani kwako kuna mzigo wangu. Sasa nataka nikwambie, warejeshee wale vijana, wao ndo watajua upeleke wapi.
Ah, bwana kichwa chako huko.
Bwana Kijiko.
Niambie ndugu yangu.
Ah, sio kwa hivyo bwana.
Upo?
Nipo.
Haya. Wapi hiyo?
Ah, bwana nilikuwa naenda hivi bwana, kuna mtu hapo katikati naenda kumuona.
Basi hamna shida, na mimi niko na wahi kidogo na mambo yangu mengine hivi. Mungu akijalie bwana.
Aha, sasa kuna taarifa tulikaa na wazee tukaona kuna jambo fulani
Yaani hilo jambo linanusu mimi?
Hii linakuhusu wewe, lakini bwana nimeshasahau, nitakutafuta.
Basi hamna shida.
Tutaonana.
Mimi nipo.
Haya haya.
Sawa. Haya bwana mzee.
Aya, nimekumbuka. Bwana Kijiko. Bwana, samahani, nimekumbuka bwana. Bwana nimekumbuka. Sasa nimekumbuka lile swala ni kwamba kuna kijana mmoja amekuja kwako na wewe umempokea. Huyu kijana ni mchawi na sisi hapa mtaani kwetu hatumtaki. Hatutaki wachawi kwenye kijiji chetu hichi. Sasa wewe unashutumiwa umempokea huyo mgeni. Sasa nimepewa siku 7 nikuletee huu ujumbe, huyo mgeni awe ameondoka.
Mimi bwana, taarifa zako hizo sawa, nimezipata. Na katika hilo unaotaka kuniambia kwamba sijui swala la kumpokea yule bwana, mimi sina makosa yoyote. Kwa sababu sio kwamba nilimpokea kwa sababu ya matakwa yangu kwamba nimempeleka nyumbani kwangu. Yule bwana nimempokea nikiwa katika mazingira ya ofisi, alikuja akanielezea na mimi ndo nikafanya amadi, nikafanya wema. Katika wema wangu, labda wema huo ndo umeniponza, nikamtafutia sehemu. Na katika sehemu nilomtafutia mimi nilifanya tu makosa kwenda kumtafutia nyumba ya kukaa. Sasa kwenye hilo swala sijui ananiambia oh sijui na nini. Mabwana hao unaosema wewe kwamba wamekwambia sijui uje uniambie, au ni sawa sana matangazo ya vifo najirudia tena. Kwa sababu mimi nilishawaelewa na nikaenda yule bwana nikamwelekeza, nikamwambia wenye mji wao, wenye kijiji chao hawakutaki kuwepo hapa we bwana. Kwa hiyo bwana, cha msingi mimi hizo salamu nishazifikisha. Cha msingi kinachofuata mimi kwenye hilo labda mniondoe kabisa. Kama ataendelea kuwepo au hatakuwepo hilo ni juu yake. Lakini mimi nimefikisha salamu zenu. Sijui umenielewa? Na maana siku zote huwezi ukamjua malaya pasipokuwa na we malaya. Kwa hiyo kwenye hilo nadhani kuna mashaka hapo, kuna kuzidiana.
Sasa bwana, wewe zingatia hilo. Huu ni ujumbe mimi nimepewa na wazee wa mtaa huu.
Hamna shida.
Bwana, haya bwana.
Haya, hamna tabu.